Mpendwa mtazamaji, popote ambapo unatufata katika pita pita zetu, tumekutana na baadhi ya viongozi, atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Ndugu jambo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Ndiyo, unaweza kujitambulisha.
Kwa majina mi naitwa Eloge Lulonga, lakini mtaani wananiita DMS, wengine wananiita Fizboy ya.
Asante sana. Unakuwa mmoja wakati ya kiongozi ambao unasimamia uchaguzi wa Baraka Flava ambao utafanyika Jumamosi ya tariki 13 mwezi wa 6 mwaka 2026. Ni namna gani kamati ya uchaguzi inapangilia uchaguzi wa Baraka Flava?
Kwanza kabla yote niseme asante sana bwana mtangazaji na kwa kupata muda wa kufafanua zaidi kuhusu uchaguzi kuhusu utakavyofanyika. Sie ni comité ya commission électorale na mimi ni kama vile president wa ile commission. Election zitapitikana kesho le 13 juin na 13h30 mu salle polyvalente ya jeunesse ya ville ya Baraka, na bebata vote ni ba artiste musicien mu ville ya Baraka, ba danser, na tunakamata commune zote za Baraka. Baraka kuna commune tatu kuanzia Kalunja, Baraka Centre na Katanga, na bale wote ba artiste bako parmi bata vote mu journée ya kesho. Tunasimamia ni côté profane et non côté gospel na vitu vingine, donc ni ba musicien profane.
Asante sana. Na kunakuwa baadhi ya mainterview ambazo tumefanya na wagombea, yaonekana kwamba wagombea wanasema kwamba ni ule ambaye anagombea tu kama kandidati ndo anatakiwa apite, ule mgombea kwenye kiti cha upresidenti wa Baraka Flava ndo anatakiwa apite, kisha na kamati yake yote itapita. Nyinyi kama uchaguzi mumepangilia namna gani kuhusu hili swala?
Bon, mimi nadhani que réponse iko claire na tulivambiaka mbele ya wakati, peut-être bako na maconfusion na kutafuta kuchanganya ba électeurs yabo ku journée ya kesho. Benye batavote ni benye batapita kwa éligible kwa bataunda comité ya mupya ni ba meilleur élu. Donc unaweza kuwa côté B, côté A, na mwenye alipita iko côté B na we ile poste yako côté A ukapita na ukafaire partie ya groupe. Atuseme sema mtu akipita na comité yake yote inapita, bale batakuwa ba meilleur élu ndo bataconstituer comité ya mupya.
Kiongozi, tuliomba ufafanue vizuri watu watachagua namna gani? Wanachagua presidenti, vice presidenti, katibu, mchunga hazina
Batu batachagula catégorie zote kuanzia mwanzo mpaka kumwisho, Na sio tu rais, unachagula catégorie yote mwanzo mpaka kumwisho.
na sio tu rais.
Donc president anaweza akapita na samwa mtu wake mwa alikosa, wewe unaweza ukapita na samwa president wako alikosa. Donc ba meilleur élu ndio batapita. Tuache ma confusion kusema sema kama mwenye president akipita donc na comité yake yote inapita. Haiko vile ndio selection iko. Donc biko tofauti kabisa selon na gisi watu wako wanawazia.
Na baadhi ya mahojiano wagombea wanasisitiza kuhusu hili swala, wanasema tu watu watakaochagua watachagua tu presidenti. Haoni kama hapo kumeandaliwa fujo?
Lakini question iko très claire bwana mtangazaji, entre bagobe bale ba candidat na commission électorale banani ndo banapanga procédure za élection? Nadhani ni commission, na commission ndio shatosha gisi vitu vitapika, na hivyo bako na ile ma message. Et d'ailleurs kwanza nitasema kitu kimoja kwenye bako na faiblesse. Tulifanya réunion, tulibaitisha kwa un certain samedi, côté mwa ilifika, côté ingine kufika, tukareporter réunion, tukafanya réunion dimanche, côté mwa tena ikafika, ingine côté kufika, na bote après pale nilibandikia ma message kama vile président wa commission électorale kusema procédure ya zote gisi yote viko na bote banajua gisi élection itapitikana. Kwa ile tungependa pasco kufuyo sana kwa bako natusikiliza wa musicien na wengine wale kama ile ndo procédure yenye itakuwa kwa appliquer kesho kuma élection.
Unapangilia nini kuhusu uchaguzi wa tariki 13? Je, unafikiria kwamba utaelewesha hili swala kabla ya uchaguzi ama tayari umeshaelewesha watu? Maana hata watakaochagua nao hawajaelewa kuhusiana na vile ambavyo mmepangilia kuhusu hili swala ambalo tunaongelea.
Bon, avant ma élection tutaonesha kwanza watu procédure zote gisi bulletin gisi atachagula na gisi bulletin de vote zote gisi ziko, na aussi avant ma élection ba candidat nabo batajiexprimer mbele ya ba électeur, banaonesha ma plan d'action za patakuwa keka débat contradictoire kitakuwa avant ma élection.
Na kuhusiana na watakaochagua, mbona mmeterekeza sisi watangazaji, japokuwa sisi na sisi tuko watu ambao tunapaswa kuchagua.
Bo ile question ile question na di ba membre ya Baraka Flava. Si journaliste ni membre ya Baraka Flava. Tulisema kama unafuata communiqué tunasema les artistes musiciens na danseurs na ba membre ya Baraka Flava. Kama uko membre ya Baraka Flava utakuwa uko eligible kupita kwa élection na unavote. Si uko membre, haiko kila journaliste maana kusema parce que uko journaliste donc unaona faire partie ya Baraka Flava ile ni vitu viko tofauti. Peut-être uko journaliste na una participe aussi kwa activités za Baraka Flava, uko eligible kupita kuvote.
Yaani unataka kuambia wale ambao watakaochagua tu ndo wanaruhusiwa kuingia humu ndani, yaani wale wengine wakuja kuhudhuria hawaruhusiwi.
Bo tuko na invité de marque betulialika surtout ma service étatique zinatuhusu sana, batakuwa wako hapa kesho. Ya nadhani ni hivyo.
Na kwa kumalizia kiongozi, kulingana na mpango wenu wa uchaguzi, kwa nini amkutoa zile mabulletin de vote comme zikuwe billet d'entrée? Kwa sababu kulingana na kitengo cha wadanseri hautaweza kuspécifier hapa huyu anakuwaka danseur, huyu anakuwaki danseur. Eske bako na macarte?
Avant ile ilikuwa ni jukumu ya Baraka Fleva kufanya identification ya wasanii yake. Si hatuko Baraka Fleva, tuko juste commission ya maélection. Mais Baraka Fleva kufanya identification ya artiste. Mais avant maélection tutapa distribuer ma jeton. Donc kwanza sasa tunaingia musale na artiste wote tutapana ma jeton. Après watu watatoka. Mwatakuwa sasa eligible kuingia ni mwenye na jeton ndo mwanapase kuvote.
Asante sana, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho naweza nikasema tunataka uchaguzi upite bien, kwetu tunapenda transparence na crédibilité mbote vitu tunafanya, na ule mwenye atapita tunaweza penda aongoze Baraka Fleva comme il faut. Na kitu kitu tunaweza kudéplorer haiko hivyo, ndo batakuwa wanaimpose ma règles, bafate kisi utaratibu zote za commission kisi zinasema, na tufike mpaka kumelection zikuwa. Hatupendi vya makelele nyuma, tunapenda transparence na crédibilité myote tuko tunafanya.
Asante sana kwa muda wako.
Okay, asante sana.